Jamani, kamwaga mboga baba wewe.
Sasa sikia, mimi natoka.
Unaenda wapi?
Mimi naenda Kilingeni, naenda zangu Kilingeni. Sawa? Unaona unachambua mchicha.
Kula mchana au maana sielewi hapa.
Ah, sasa muona hapa? Hapa usichambue tena, hapa panatosha hapa. Panatosha kwa sababu uko peke yako.
Haya mambo ndo siyataki, nimeshachoka. Kila siku nakula mwenyewe, kila siku nakula mwenyewe. Leo lazima tule wote.
Mimi nakula Kilingeni, mimi nakula Kilingeni.
Yaani usiporudi kula hapa, nakufuata huko huko kwenye kilinge chenu huko. Nakufuata.
Ah, mimi si mchicha, mimi sio mbuzi.
Kwa hiyo mimi ninavyokula mshisha mimi mbuzi.
Wewe hutaki, wewe hutaki. Unajua nikwambie kitu? Unajua kule Kilingeni kule? Kule Kilingeni kule kuna kuku. Kuku wa wagonjwa. Eh?
Nishachoka. Kuku wenyewe hao, kuku wa wagonjwa nishachoka. Kila siku kuku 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 kuku. Hao kuku wana usalama gani miwango, wewe una uhakika gani? Watu wanakuja na maradhi yao, wewe unang'ang'ana na makuku zao. Kwa sababu gani?
Ah. Kumbe hujaelewa. Pale mgonjwa hata kama akija akiandikiwa amepewa dawa afu hajaambiwa kuku, mimi nampiga kuku.
Mungu wangu.
Nampiga kuku akileta namtia kisu. Kula kweli kuku kweli kweli. Nakwambia pale wamejaa kuku. Wamejaa kuku wengi, ndio maana sasa hivi mimi napenda kula Kilingeni. Sasa hiyo mchana mimi usinihesabie.
Nakwambiaje? Lazima mchana urudi hapa, ule hapa nyumbani. Kama mimi mke wako unisikilize. Usiporudi nyumbani hapo usirudi tena.
Ah, sawa. Mimi nitakuja kula mchana, sawa? Lakini nitakuja na kuku. Unakula uli?
Nakula.
Ah, huyo sio kuku wa lana. Usifanye kwa lana. Eti kuku wa lana, huyo sio wa lana.
Nakula we. Nyama tena?
Hmm?
Ah, nyama tena mume wangu tutakula.
Basi hapo usichambue tena, mtu wenyewe uko peke yako.
Niache
Eh, hapo hapo panatosha.
hapa mimi napika tu.
Baadaye.
Wai sasa kurudi.
Baadaye.
Haya, wai kurudi.
Lakini sasa unajua nimesahau nini? Nimesahau nini unajua? Nikwambie kitu. Hapa mke wangu wewe utakosa vijola tu.
Ha?
Lakini kuku, mchili na pale kuna mtu tutaka tumtie kwenye laini tumwagize mbuzi.
Hey, haya mume wangu, mambo hayo jamani. Uwahi kurudi nimekwambia. Jamani. Kuku kuku kila siku kuku kuku. Wenyewe hao wana usalama gani huko Kilingeni? Nayo mganga shamfanya mume wangu zezeta sasa. Ah. Jamani mwaka huu.
Wa alaikum salaam shehe, kwema? Salama salama, za huko? Ndio bwana. Ah, unapata dharura? Sawa. Sasa leo ni Jumatatu na kazi yako kwa kesho Jumanne haiwezi kufaa. Bwana, hapo shehe wangu inabidi tufanye Jumatano au Alhamisi. Manake Ijumaa na Jumanne kazi yako haifai. Jumanne ni siku ya Zohari shehe wangu na Ijumaa. Basi inshallah shehe wangu, tuombe Mungu tukijaliwe. Haya. Wewe.
Eh?
Ah, vipi?
Ah, naenda kumchinja mteja. Naenda kumchinja mteja.
Ah, leo Haji kapata dharura.
Eh? Haya. Kwa hiyo sasa tukimrudisha bandani huyu itakuwa dhambi.
Mrudishe kwanza. Sio dhambi.
Sasa sikia nikwambie. Unajua huyu hapa huyu tumchinje.
Wewe una 30,000 kuja kulipa? Wewe kuku.
Ah, huyu siku akija tunamwambia kuku kafana kideli.
Utakuja kulipa 30,000 unayo?
Kitoweo hiki.
Kitoweo ndio, lakini sasa sio kwa leo.
Unajua ni mtaalamu? Yaani mimi hapa unajua nyumbani nimekata mchicha.
Shika hii karudisha ndani. Hiyo hapo utakula siku ya Jumatano au Alhamisi. Shika na simu niweke pale pembeni. Ndio kapiga simu hapo mimi si mrefu.
We kuku. Nakwambiaje? Wewe leo nakuiba. Yaani nakuiba mchana kweupe, na kama sijakuiba na utafutia bonge stoni na kupiga kichwani bo. Alafu naita mganga, mganga kagongwa na nyoka au kafana kideli. Akija mganga basi tumchinje. Huu ndio ujanja atakaotumia leo mchana. Siwezi kula mchicha. Mchicha wakati nakuona kitoweo, pumbavu wala itakuwa mimi mjinga na nusu. Mpe jiwe moja zito. Mpe jiwe moja zito. Huyu naenda hapa saizi naenda kumvunja mguu au kichwa. Siwezi kula mchicha ni mpumbavu.
Mganga, mimi nimekuja nilikuwa na shida.
Ndio.
Nilikuwa nahitaji nipate mtoto.
Sawa. Mpaka sasa una watoto wangapi?
Hapana, sina hata mmoja.
Una hata mmoja. Umetoa mimba ngapi?
Sijawahi kutoa mimba hata moja.
Hujawahi kutoa. Hujawahi kutoa kabisa mimba.
Sijawahi.
Na pale unapokaa unaishi na nani?
Naishi na mume wangu.
Unaishi na mume wako wawili tu. Sawa. Na ulishahangaika sehemu kama hizi tena?
Kuhangaika nimehangaika, lakini sijaona mafanikio yoyote.
Sawa.
Kwa sababu nimepata sifa zako huko, kuna rafiki yangu alishawahi kuniambia kuhusu wewe, kanielekeza ndio nimeamua kuja.
Sawa. Sasa nitakupa dawa, ila dawa hii utaloweka. Hii dawa utakunywa siku 7, asubuhi, mchana na jioni wakati wa kulala. Lakini hakikisha hii dawa mumeo asiione.
Sawa, nimekuelewa.
Itawezekana?
Nitajitahidi asione.
Na kuomba sana ukajitahidi, kama kweli una nia ya kupata mtoto, hapa utapata mtoto.
Sawa.
Ila tu sharti lake ndio hilo, ndani ya siku 7. Ikiisha hizo siku 7, natumai mambo yako yataenda vizuri vile unavyotaka.
Nashukuru sana mganga.
Sawa. Hii dawa ukishamaliza kuitumia hizo siku 7, siku ile ya 7 unaenda jalalani pale, unaongea sasa matatizo yako wewe. Mimi fulani, shida yangu kubwa mimi nipate mtoto. Kama nilifungwa na husuda za binadamu au husuda za Mwenyezi Mungu, leo hii naziacha hapa kwenye shimo la taka hili. Kama watu wanapokuja kutupa takataka zao, na mimi naacha hapa takataka zangu. Unamwaga, ukimaliza unaingia ndani, usigeuke nyuma. Moja kwa moja mpaka ndani kwako. Ukifika unaweka chombo chako, una uwezo sasa kutoka nje au kufanya kazi zako zozote zile unazoendelea nazo. Dawa hiyo.
Haya, asante, nashukuru.
Hakikisha fuata nilivyokuambia.
Haya, mimi naenda basi.
Basi inshallah Mungu atakusaidia.
Sasa ngoja nikuulize kitu. Mganga akasemaje? Kasemaje mganga? Kasemaje?
Mimi mganga kanipatia dawa, akaniambia nikatumie siku 7, na katika siku 7 hizo nitumie asubuhi, mchana na jioni.
Eh? Ah! Yule atakuwa kasahau yule, kasahau yule. Yule atakuwa kasahau, nakwambiaje? Yule atakuwa kasahau. Wewe shida yako si mtoto.
Mimi shida yangu ni mtoto.
Yule atakuwa kasahau, unajua yule mganga ana mambo hivi, ana wateja hivi wengi, kwa hiyo kuna wengine dawa za huyu anampa huyu, dawa za huyu anampa huyu. Yule kasahau. Sasa sikia. Wewe hapo dawa yako lazima nikuogeshe. Dawa yako ya kuoga.
Nyingine tena.
Lazima nikupe dawa nyingine ya kuoga, alafu uje na kuku.
Na kuku labda rangi gani nilete?
Kuku mwekundu.
Mwekundu.
Mwekundu kabisa, mwekundu au ukikosa mwekundu pata kuku mweusi. Kuku mweusi au ukikosa mweusi. Sikia, wewe si unataka mtoto? Wewe kwa sababu unataka mtoto yote, leta kuku aina yoyote.
Yoyote awe dume awe jike.
Yoyote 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 yule. Kwa sababu shida yako ni mtoto. Ukiogeshwa ni kuogesha mara ya kwanza, ni kuogesha mara ya pili, ni kuogesha mara ya tatu, kitu.
Kweli?
Kitu. Yaani hizo hapo za kufusha, si za kuchoma hizo, si za kunywa. Hizo hapo hazina issue sana. Hizo hazina issue sana, hizo hazina issue sana. Issue yangu mimi ni kuogesha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtu kalipuka. Kitu kimelipuka.
Nitafurahi.
Kitu kimelipuka. Unajua usipooga mirija hiyo haifunguki. Sawa, kwa hiyo lazima nikuogeshe. Lazima nikuogeshe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Wa! Kila kitu kinakuwa kiko poa, unapata mtoto.
Yaani nitafurahi maana nilivyohangaika. Yaani nikipata, sijui nitakupa zawadi gani.
Najua sasa sikia. Usije ukasahau kuku.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja niwahi.
Nenda, nenda, nenda. Simuachi. Simuachi. Wewe. Mzigo.
Mganga, ni Kuja mimi nina shida.
Ndio.
Sawa.
Nina shida.
Sawa sawa.
Shida. Mimi nina timu yangu iko daraja la kwanza. Sasa nimekuja ili tuweze kuipandisha iende ligi kuu.
Ipande ifike ligi kuu. Sawa. Nikuelewa vizuri sana. Ila kamati yenu imekaa vizuri.
Hivyo hivyo, lakini iko vizuri. Iko vizuri, tuko vizuri.
Mbona unakuwa una mashaka mashaka, yani kama huna uhakika?
Iko vizuri.
Iko vizuri. Sasa nimekuelewa. Nitakusaidia. Ila nataka kujua kamati yenu mpaka wewe unafika hapa imekuandaaje au mmejiandaa vipi?
Mganga, unajua kwa sababu tuna shida, tuna shida, tuna shida.
Ndiyo. Niletee miguu minne.
Miguu minne mganga ya mbuzi.
Yaani namaanisha miguu minne ni mbuzi anayotembea.
Nitajitahidi.
Sasa cha kufanya, dawa nitakayokupa mimi.
Ndio.
Dawa nitakayokupa mimi, utafika pale kwa wachezaji wako pamoja na viongozi wako, utachukua hii dawa, utaweka kwenye maji, wote mtaenda kuoga.
Kwa hiyo tunaoga kwa pamoja wote.
Hapana. Na kuoga kwenyewe mtatoka nje ya kambi yenu. Sawa? Mtakuwa kama mnaenda mkoani. Mtafuta sehemu ina pori nzuri au mbuga nzuri, mnabeba na ndoo zenu za maji, mnaenda kuogea porini. Hii dawa haiogewi ndani wala chooni. Sawa? Mtaenda mtapata hicho mnachokihitaji, lakini sasa mtakapodharau mtajua wenyewe.
Sasa mganga, mbona tuko wengi sana afu unaona kama dawa ni kidogo?
Dawa hii ni kidogo, lakini wewe umekuja na shilingi ngapi?
Sasa hapo mganga kwenye hela, hapo sasa hapo kwenye hela.
Shika hii. Inatosha.
Iye. Haina neno mganga.
Habari njema.
Sawa, nashukuru.
Bwana.
Sasa mwalimu,
Vipi wewe? Vipi?
nimesikia umeagiza mbuzi.
Mbuzi sio wakula.
Sasa umeagizaje mbuzi bila mchele? Mwalimu, mbuzi na mchele ndo vinanoga.
Sasa mchele wa nini hapa kilingeni?
Sasa ngoja nikuulize kitu mwalimu. Sasa yule mbuzi wa kazi gani?
Yule mbuzi anazikwa akiwa mzima.
Hii mbuzi kitoweo. Mwalimu, kile kitoweo kinazikwa.
Sasa wewe utamla unapeleka wapi?
Kitoweo.
Wale wenzako wanataka yule mbuzi kwa sababu ya kazi yao. Sasa wewe yule mbuzi haliwi, utakuja kufa wewe.
Sasa hiyo kazi ya kufikia nipe mimi.
Eh? Kazi ya kufanyaje?
Kazi ya kufikia nipe mimi.
Ile tunaifanya tukiwa wote, yani wewe pembeni na mimi pembeni na yule bwana pembeni, tuko wote pale.
Mimi sijaona hii mbuzi mzima mzima anafukiwa.
Hebu sikiliza kwanza.
Kitoweo.
Katafute dawa kwanza za yule dada yule. Atakuja. Muandalie dawa zake zile, akija umpe. Sawa?
Hapa nimevurugika na mbuzi.
Mbuzi kafuga kwako. Hebu amka.
Haya.
Amka, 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 nenda.
Sasa mwalimu. Sasa hapa yule kuku bandani naenda kutoa.
Unampeleka wapi? Eh bwana, una matatizo wewe. Da.
Sasa umechelewa sana, unafanya nini?
Unajua nini? Lazima nije kwa machare kwa sababu wewe ni mke wa mtu.
Hata usiwaze, mume wangu hata hayupo sasa hivi.
Kweli eh?
Kwa hiyo tena lini tena?
Sasa mume wako anarudi lini? Anarudi lini mume wako?
Mume wangu kaondoka leo.
Na maana leo kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Anakuwa amesharudi.
Hapo ndo penyewe. Hapo ndo penyewe, hapo ndo penyewe. Hapo ndo penyewe sasa sikia. Hapa tunapiga dozi. Tunapiga dozi. Sasa saa 4. Hii saa 6 tena. Tunakuogesha. Saa 9 tena. Saa 12 na hakuna kitu, hakuna dawa inaonoga kama usiku. Kabla sijaenda kwa mke wangu, nakuja kuogesha sawa?
Ya wewe fundi.
Kweli? Umenisifia. Umenisifia. Basi sasa sikia. Naenda kutafuta dawa nyingine ya mkuyati. Nakuja kuogesha sawa?
Sasa hapo pale unaenda na wapi?
Shika. Kwa hiyo
Vipi?
mambo.
Poa vipi?
Safi sasa nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nilikuwa nakufuatilia toka asubuhi. Toka asubuhi nilikuwa nakufuatilia wewe tu. Njia nzima.
Alafu unajua usinichoshe, nimechoka eh?
Eh?
Nimechoka, naomba usinichoshe.
Ah, mimi sikuchoshi, ngoja nikwambie mimi hapa mimi unaniona mimi malaika. Umeelewa? Mimi malaika nimetumwa kuja kukusaidia matatizo yako.
Yaani ndio nyewe matapeli wenyewe, hebu nipishe mimi.
Ah, ngoja nisikize basi.
Ah.
Sikize nikwambie. Unajua dada wewe kwanza unaonekana una matatizo. Wewe una matatizo hivi. Una matatizo kibao.
Haya leo makubwa. Haya na matatizo gani?
Wewe hapo toka asubuhi umetoka hujawahi kutongozwa. Hata kuitwa unapita tu wewe wanaume nakupita tu. Unajua la mwanamke? La mwanamke akipita njiani lazima aitwe ps ps ps, wewe hujawahi kuitwa.
Sasa nitongozwe ili iweje? Mimi nina mume wangu nyumbani, sina hata shida ya kutongozwa.
Aya! Sasa sikia nikwambie, wewe najua kwa wewe una mume hapo hapo, wewe una mume wako, lakini wewe kwenye ndoa yako una furaha. Kwenye ndoa yako una furaha. Ngoja nikuulize, wewe mara ya mwisho kufanya tendo la ndoa na mume wako si mwezi uliopita?
He? We kaka. Wewe umejuaje?
Ah, mimi si ndio maana nimekwambia mimi hapa mimi mganga. Mimi mganga napita hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo kama nyinyi.
Wow.
Unajini mahaba na mkamata mume wako. Yaani hata mume wako hata sikii raha ya kuwa na wewe kwenye ndoa. Na ndoa yako inaachwa sasa hivi, sasa hivi.
Basi naomba nisaidie. Da, yani kama Mungu tu hapa, yani kukutana hapa njiani, nisaidie basi.
Ah, wewe dawa yako simple. Wewe yani hapa kila kitu tatizo limeisha. Dawa yako wewe simple kabisa. Dawa yako ni kuku na kuoshwa. Mimi nakuja na kuosha mara ya kwanza, mara ya pili na kuogesha mara ya tatu, mara ya nne, tatizo lote limeisha.
Kwa hiyo nikishafanywa hivyo vitu nitakuwa vizuri.
Mimi nakusaidia. Wewe una mtoto? Hutaki mtoto wewe? Hutaki mtoto? Hutaki mtoto kwa sababu nina dawa nyingine hiyo nikipaka kwenye kiungo changu cha mwili. Unapata mtoto faster.
Mimi mwenzangu mbona mtoto tayari naye.
Eh?
Tayari naye.
Sasa fanya hivi. Fanya hivi. Unaenda wapi?
Huko mimi nilikuwa naenda tu hivi kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako. Twende hapo kwa rafiki yako ukaniandikie namba ya simu. Unajua mimi hata simu sina.
Ah, basi hamna shida.
Twende.
Una uhakika lakini nitafanikiwa?
Nakusaidia walai.
Maana nyinyi waganga matapeli nyinyi.
Nakusaidia walai. Nakusaidia walai. Walai hivi nakusaidia. Twende.
Basi sawa.
Twende twende twende. Unajua wewe bwana nikwambie kitu. Au mkono wa bahati. Mkono wa bahati.
Bwana mganga, mimi nimekuja lakini nataka kuondoka. Nataka kuondoka tena. Mganga, mimi bwana nimekuja bwana mwenzako, mimi nina shida.
Una shida gani?
Yaani mimi shida iliyopo mwenzako mimi kwenye kichwa changu kinachonisumbua. Mimi nasumbuliwa sana na mapenzi. Kwa hiyo mimi nashangaa mademu huko mtaani mimi sipati, yani wewe msamu wote nilikuwa nao mpaka na kitambi kabisa nimefuga, lakini hata mademu sipati mwenzako.
Mademu upate, ndio maana unafuga kitambi.
Ndiyo sasa mimi sijaelewa, sijui hii nuksi. Kwa hiyo hapa nimekuja kwako uje unisaidie mganga.
Shida yako ni mademu tu.
Yaani kama mganga kama ulikuwa kwenye kichwa changu vile.
Ndio hicho tu.
Ndio hicho tu mganga, na mimi nipate mademu huko mtaani.
Sawa. Utapata. Utapata kabisa. Sasa kinachotakiwa hapa inabidi upate kuku mweupe.
Mimi ninavyojua nyinyi mbona matembele hamtakagi nyinyi waganga. Mimi hapa nimejiandaa, nimekuja na kuku mweupe.
Tembele unaweza ukalichinja kweli likarukaruka likatabiri nyota yako? Huwezi eh? Basi ndio maana nakwambia hivi. Kuku mweupe.
Kwa hiyo mimi mbona mimi nimeshajiandaa kabisa na kuku huyo mweupe nimekuja naye.
Sawa, wa kike wa kiume yule.
Yule kuku nilikuja naye, yule kuku mbona ni wa kike tete ya mzuri kabisa.
Wewe tetea yule ndio umeona anafaa kwenye kazi yako. Yule hafai, ingetakiwa upate wa kiume ndiye anayefaa. Sasa wewe utanunuaje kitu ambacho hujaagizwa afu unanunua?
Wewe naye mganga kama naye unanivuruga kwa sababu mimi yule pale siwezi kuja na kuku wa kiume kwa sababu mimi nataka mademu. Kwani sijataka wanaume ndio maana sijaja naye yule kuku wa kiume.
Sasa huyo kuku wa kike wewe ningekupandisha nyota na yule kuku wa kike.
Mimi baba mimi sitaki wanaume, nataka wanawake. Mbona hutaki kunielewa na wewe kamwe?
Elewa Kiswahili. Wewe nyota yako inakuwa ni ya kike, unatongozwa na wanaume wenzako. Na ndio maana nakwambia ukatafute kuku wa kiume. Sasa kama unataka kutongozwa na wenzako basi nikupandishe nyota na wewe kuku mweupe uliosemayo wa kike.
Ka mjomba. Sasa mbona kama nimekuja kwako kama unataka kunitisha tena? Sasa mimi wanaume tena wanitongoze kamwe.
Mimi sikutishi. Sasa nakuelekeza lakini naona bado unataka kunifundisha kazi. Wewe umekuja una shida zako, subiri basi, zingatia haya masharti nakupa hapa ili wewe ukafanikiwe vitu vyako unavyotaka. Ndio nyewe wote mnatapeliwa nyewe mjini hapa.
Wewe bwana mtaalamu fanya unavyoweza wewe bwana. Mimi bwana huyo kukua nani wa kiume mimi hata sina. Wewe fanya bwana.
Tafuta nazi moja.
Nazi haina shida. Kwa nazi? Nazi mimi napata mjomba.
Nazi utapata.
Kama kawaida mbona.
Umekuja na hela nimuite msaidizi wangu aje akakuchukulia nazi.
Pesa sio tatizo mimi zako mimi nimejiandaa mwenzako wewe.
Umejiandaa eh? Shika hii.
Mba chinoga vino.
Chinoga eh?
Ona.
Sasa chinoga kweli kweli hicho. Sasa utavua hii. Utavua na hii. Utavaa hii hapa.
Mbona hilo halina shaka? Hapa mambo shega.
Sawa eh? Namuita huyu msaidizi wangu atakuja kukuogesha dawa.
Hapo kweli mtaalamu umenena kabisa. Yaani hapa mambo shega. Yaani tatamba huko mtaani mwenzako pa.
Haya.
Mwalimu, umeniita?
Vipi tena? Ndio nimekuita. Umemwona bwana aliyetoka hapo sasa hivi?
Yule bonge nilopishana hapo.
Ndio huyo huyo. Shika. Shika. Sasa yule bwana ana tatizo. Tatizo lake yule hapati wanawake. Kwa hiyo sasa yule inatakiwa ukachume ule mkuyati, tumbukiza kwenye ndoo mule, kamuogeshe dawa.
Mwalimu. Wewe kwani kazi nyingine hamna?
Sasa kama ingekuwa kazi nyingine si ningekupa? Kwani wewe si msaidizi hapa, wewe unaendelea na kazi zote hapa?
Unajua mwalimu, ngoja nikwambie kitu, unajua kuogesha wanaume unajua kuna kazi kubwa sana kwa sababu gani?
Kazi kubwa ya nini? Mbona hao wote wanakuja tunaogesha, wanawake tunaogesha, na yeye pia mtoto wa kiume kamuogeshe.
Kuogesha wanaume ujue kazi ujue kwa sababu gani? Yaani mbele hajulikani, nyuma hajulikani, alafu hana hata steam. Yaani hata starehe hana.
Yule mwanamke wa juzi aliyekuja yeye mbele alikuwa anajulikana, nyuma alikuwa anajulikana. Mbona ulienda kumuogesha?
Unajua kumuogesha mwanaume, unajua kumuogesha mwanaume kazi.
Tukibagua sasa hapa tutaonekana sisi tunapenda wanawake tu.
Sawa. Amekuja kuku. Amekuja kuku.
Kuku. Kuku kaja naye lakini kuku ni sikiliza sasa.
Hapo hapo sawa.
Kuku yule ni wa kike. Hafai, niwaambia arudi naye.
Ya.
Wewe anarudi na kuku ngongo mbili ngongo mbili kitu. Yaani hapa sheria kinachokuja kwa mganga akirudi. Akirudi.
Yaani wewe ungekuwa na kilinge wewe, sijui kama watu wangefanikiwa.
Sasa yule mimi namchinja, naenda kumwekea damu pale anafaa piu.
We, yule kuku hafanyii kazi yoyote kwake. Yule ukimfanyia yeye anaenda kutongozwa yeye sasa baada ya kutongoza. Anatongozwa yeye na wanaume.
Basi nakula mimi.
Ukimla wewe unatongozwa wewe. Kama hujatongozwa wewe katongozwa mkeo nyumbani.
Ah, potelea.
Eh?
Potelea mbali.
We. Sasa wewe kumbe utakuja kuniletea shida wewe.
Msaidizi vipi uko shega?
Wewe mimi msaidizi hapa hospitali? Wewe sikia nikwambie. Yaani hapa kuogesha hapa siwezi. Hapa mimi siogeshi wanaume, umeelewa? Mimi sikuogeshi.
Sasa wewe uniogeshe vipi wakati mimi mganga kaniambia uje wewe yani utoke kule uje uniogeshe mimi?
Kwani wewe huko hujai kuoga wewe?
Mimi nishaikoga lakini enzi za zamani huko nilivyokuwa mtoto, lakini haya maji nimeomba nioge haya kutoa nuksi ili nipate mademu.
Eh?
Nimeomba na mganga haya maji uniogeshe ili mimi nipate mademu.
Wewe unataka mademu? Ah, kumbe unataka mademu. Unataka mademu?
Ndio.
Unataka mademu? Sasa mademu hapo humu.
Wewe mbona kama una akili kamwe?
Musa.
Umu mademu hawakai kwenye vibuyu bwana. Au demu gani anakaa kwenye kibuyu?
Wewe si umekuja kwa mganga?
Ndio mimi nimekuja kwa mganga lakini wewe nimeambiwa mimi uniogeshe sio umu. Sasa mimi umu mbona sioni mademu?
Mademu hapo humu. Mademu hapo humu nakwambia, mademu hapo humu mpumbavu.
Wewe bwana kama kazi yako
Mimi nitakuwa sikuogeshi. Mimi nitakuwa sikuogeshi, usinipangie, usinipangie, nitakuwa sikuogeshi.
hauniogeshi.
Sikuogeshi nakwambia. Sasa sikia. Sikia nikwambie.
Ka.
Ukitaka nikuogeshe, nipe yule kuku alomkataa mganga.
Mwe. Sasa kuko sikamkataa mganga. Sasa wewe wa nini sasa?
Ehe, kuku mkataa mganga, mimi sio mganga, mimi msaidizi wa mganga, analiwa yule kuku. Nakwambia kilichokuja kwa mganga hakirudi.
Kwani wewe si msaidizi tu, yani kama kibwengo fulani tu. Yani wewe hausiki.
Ah, mimi kibwengo. Mimi kibwengo. Sasa kudadeki zako sikuogeshi mpumbavu. Mimi kibwengo. Mimi kibwengo.
Kwa hiyo mimi uniogeshe.
Sikuogeshi, sikuogeshi, sikuogeshi.
Wewe kwani wamekutoa wapi? Wewe mganga! Nileke. Mganga gwe. We reka nimngere. Gwe mganga!
Twende. Wewe twende.
Gwe mganga gwe.
Twende, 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 twende. Twende kwa twende, twende huko, twende.
Kwani lomba kunitwanga fi.
Twende huko.
Nileke. Bwana nileke bwana gwe fi bwana.
Chukua ndoo, chukua ndoo, chukua ndoo mpumbavu, twende.
Mbona kunitwanga gwe fi? Kwa nini kuniumiza mimi bwana?
Twende huko, twende, twende. Babu naenda kubaka.
Da, gwe fi shega.
Mshega.
Kama kalambo anda.
Kama kalambua ndile.
Yaani gwegwe chikuli nana anye.
Ushaanza. Kwani wewe kuongea Kiswahili wewe uwezi, si ndio?
Hili nalo kama kolo, kumbe nipona kolo. Yaani namaanisha hivi, yani wewe kabla yani asubuhi ndege hajanya, yani wewe tayari ushaamka.
Hiyo kawaida yangu, watu wote wananifahamu mimi. Yaani saa hizi yenyewe niko napita zangu bondeni kule, nenda nikafanya mazingira yangu.
Sasa uko kulima unalima nini ukuda?
Unajua kama mimi ni mjasiriamali. Ila hapo ningechelewa kidogo tu, yani katika mazingira moja na mbili tatu ningekuwa pot.
Basi hayo yote tuyaache pembeni, sawa? Mimi bwana kuna jambo linanitatiza sana katika hii dunia.
Sema baba.
Unajua jambo gani? Yaani mwenzako mimi nasumbuliwa na mapenzi. Nasumbuliwa sana na mapenzi, lakini cha kushangaza tayari nishapata ufafanuzi.
Baba Mluguru, katika vitu vya kanyaga hapo umevikanyaga. Siwezi kukupa ushauri. Yaani kama umeingia kwenye masuala ya mahusiano, baba hapo umeyakanyaga, umeyatimba, umeyatimba, umeyakanyaga.
Mwe, sasa nikwambie kwa taarifa yako. Mwenzako mimi sijakanyaga. Nimekaa nikapiga hesabu, nikaona mbona haya mateso yanazidi ya mapenzi. Nikaanza kuzungumza hapa ina maana mtaani hakuna mtu hata mtaalamu kidogo. Niende nikajikinge au nikajisafishe nyota. Nikapata mtaalamu, nimeenda mambo yamekuisha ka.
Kwa unataka kuniambia wewe unataka kuniambia wewe unaenda kwa mtaalamu, kwa mganga?
Mimi nakwambia, yani sio poa. Lakini sasa kingine sasa adhabu ninaopata sasa hivi. Cha ajabu ile dawa. Wake za watu ndio wananipenda, wananishobokea wenyewe ka.
Baba Mluguru, hapo katika vitu, yani katika vitu ambavyo sumu na umevikanyaga tena vingine hapo. Baba mtu mtu sumu. Mluguru, katika vitu ambavyo siwezi kukushauri baba hapo. We Mluguru una akili gani? Wewe una akili timamu we? Mluguru shika adabu yako. Mluguru akiza watu sumu. We Mluguru wewe.
We mbona kama unataka kunivuruga bwana? We mbona unakuwa kama sio mwelewa? Wale wamenipenda wenyewe, wamenishobokea.
Sasa nikwambie kitu kimoja, hao hawajakupenda wewe, hao wamependa dawa za mganga.
Mwe. Sio hivyo bwana, mimi nakwambia mimi hawajapenda dawa, wamenipenda mimi. Sasa dawa kama nimefanya mimi, umeona? Kwa sababu kwa ina maana dawa ndio imeenda kumfuata. Mimi ndio wamenipenda kwa sababu mimi nimeenda kule, umeona? Kwa hiyo lazima wanipende mimi, si nsamu.
Tokea muda au naye itakuwa labda na wewe mchawi wangu mmoja, wewe mchawi wangu. Kwa sababu inashanga mimi nilikuwa na nuksi sana, lakini sasa mimi sitaki wanipe, yani sio kama napenda ku hawa nini watoto nani wake za watu wanipende. Iko kitu mimi mwenyewe nilikuwa nakiogopa. Umeona? Lakini sasa cha ajabu hawa wanawake za watu ndo wananipenda sana.
Wewe Mluguru, songa kitu kimoja.
Longa.
Kwani hiyo dawa na wewe unayo kidogo na muno unionjeshe kidogo. Nijaribu tuone kwanza makali yake anakuwaje.
Sasa mbona unanitongoza vipi?
Nataka hiyo dawa kwanza nionje na mimi kwanza nione.
Unataka dawa inakuja yenyewe. Na uhangaike, utafute hela. Una kuku hapo?
Kuku.
Una kuku? Mbona use nani usikuelewi?
Yaani wewe kama umelogwa, huyo kuku sasa mimi wa nini? Madawa na kuku umechangamka nayo sasa ushakuwa mganga unaagiza kuku eh.
Basi nenda kabongo kentu njiani uende ukachimbe dawa upate.
Yaani mimi nikabongoke, si ndio?
Kama unaona ina
Mluguru umenichoka.
Kwani nimekuchoka mimi nimekuoa?
Mluguru nitakubama ngamkofi.
Wewe naye bwana mimi usinivuruge bwana. Mimi sasa hivi mwenzako mimi mtu mmoja hatari. Mimi ukinivuruga naenda kulikoroga unakuwa kibwengo.
Ah! Wewe na umechelewa? Mimi unajua nachelewa hapa, mimi nilikuwa nakusubiri wewe hapa urudi hapa, mimi niende zangu na kwa shughuli zangu.
Nimetoka sokoni mume wangu kununua mboga.
Mchicha tena.
Choka.
Ah! Ah, kweli michicha itaota tumboni.
Kwa kweli bora tu hali yenyewe ya kwetu mume wangu tunaiona. Tusile mchicha tule nini?
Haya.
Eh?
Sawa.
Sasa nisikilize. Nimetoka huko sokoni baba. Majirani wanavyokusema huko vibaya.
Eh?
Hey, nimesimamishwa na yule mama Aziza pale.
Eh?
Ananiambia eti, "He, we mama Recho. Mume wako japo ni mganga mwambie apunguze."
Eh?
Na mimi nashangaa apunguze nini? Mambo yenyewe anayosema yanahusika na manini? Uganga wako upunguze. Sasa mume wangu upunguze nini? Ndio nikuulize wewe. Mimi hata nimeachwa njia panda hata sielewi.
Ah, sawa, nishajua. Nishajua mke wangu. Usihuyu jirani hapa. Unajua pale watu wanakuja, kuna jirani mmoja alikuja hapa, alikuja kutaka dawa ya kutoa mimba. Kwa hiyo nikazidisha kipimo. Kwa hiyo hapo nimeambiwa nipunguze kipimo cha dawa.
We baba we. Siku hizi ushakuwa mganga wa kutoa mimba za watu.
Eh?
Nakuuliza we nini? Ila
Ah, nimeambiwa nipunguze kipimo cha dawa.
we baba, usinitafutie matatizo we baba, we maisha yangu yenyewe unayajua. Mimi magonjwa yangu yenyewe unayajua we baba, usitaki kuniua sasa hivi na pressure. Umenielewa? Sasa mimi nakwambiaje kama mkeo, chagua haya mawili. Ubaki na mimi au uache kazi yako hiyo ya uganga.
Nini?
Ndio nishakwambia. Nishakwambia uache hiyo kazi ya uganga.
We, we subutu we. We. We ni ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo nakwambia, ishi hapo hapo nakwambiaje? Ishi hapo hapo. Nishike kwanza.
Wewe bwana wewe nini bwana, hebu niache bwana.
Nakwambiaje?
Ah.
Nakwambia ishi hapo hapo. Nakwambiaje? Hapa yani hapo kisu kimegusa kwenye mfupa. Nakwambia kazi ya kilingeni siachi. Yaani niache wewe niachane na kwio. Kwio. Niachane na kwio. Ah we mwanamke we sikia nikwambie. Yaani hapa chagua mambo haya mawili. Niache uganga au nikuache wewe.
Unasemaje?
We
Wewe unasemaje wewe?
Basi nimekutania tu.
Wewe unasemaje? Eh?
Nimekutania mama basi.
Ushapata wanawake wengine?
Ah, hamna kolomelo.
Eh? Wewe.
Hamna.
Kaa hapa.
Mganga, mimi nimerudi tena.
Ndiyo mama.
Ila nashukuru sana kwa zile dawa ulizonipatia. Sasa hivi nashukuru Mungu naona matokeo.
Kweli eh? Umeshabeba mimba?
Dalili naziona. Ila kwa yule mganga yule jinsi anavyonaniwa, anavyonisafisha yule msaidizi wako. Yaani nahisi matokeo muda sio mrefu yatapatikana.
Mganga msaidizi.
Maana alikuja tu siku 3, kaniogesha. Mpaka leo hii siku ya 4 hajaja tena. Na wakati aliniambia siku 7.
Ile niliyokupa wewe ilikuwa ya kuoga au ilikuwa ya kunywa?
Mbona kama unashangaa tena vipi?
Hapana. Unajua najiuliza kitu kimoja. Hiyo dawa unaosema wewe umeenda nyumbani umeioga, amekuogesha siku 3. Sawa. Na leo ana siku ya 4 nyumbani hajaja.
Hajaja, aliniambia ni siku 7.
Na wewe dawa niliyokupa ni ya kunywa, sio ya kuoga. Sasa hapo ndio nashangaa inakuwa kama vitu viwili tofauti. Na ndio maana nikakuuliza dawa aliyokuogesha wewe ni dawa ipi na ni dawa gani? Ni ile niliyokupa Au alikuja na za kwake?
Hamna, alikuja na nyingine. Alinisimamisha pale nje akasema kwamba kuna dawa zingine zinatakiwa za kuoga. Na akasema kwamba wewe una tabia ya kusahau sahau, kwa hiyo ina maana zile dawa zingine ndio yeye kakumbuka, akaniambia atakuja kuniogesha nyumbani kwangu.
Sawa. Ikawaje?
Lakini matokeo yake aniogesha tu siku tatu, hajarudi tena. Ndio maana nauliza yupo au?
Sasa yule bwana hapa bado hajafika. Lakini na imani huu ndio muda wake. Sasa akifika mimi nitamwelekeza, nitamwambia bwana mama yule kaja, inabidi uende kwake. Kwa hiyo nadhani atakuja.
Yaani niondoke niache bila kuonana naye? Ah, siwezi. Maana yule kaka yani bila kumuona sijisikii raha kabisa. Yaani hapa
Nitakupa dawa hapa ya kwenda kuoga. Lakini dawa hii inabidi ukaoge mwenyewe.
mimi peke yangu. Mganga, mimi mambo ya kuoga dawa mwenyewe ninayawezea wapi mimi? Mimi siwezi kabisa habari za kujiogesha mimi mwenyewe.
Sasa kama huyawezi wewe si una mume?
Mume wangu ninaye, lakini mume wangu anakuwa yuko busy kazini.
Lakini mimi naona kama kuna kitu ambacho kakikosea. Sasa itabidi nikupe dawa nyingine ya kuoga. Lakini dawa hiyo ninayokupa ya kuoga, aidha nikuogeshe mwenyewe.
Uniogesha hayo?
Ndio.
Ah. Nimeshamzoea yule mwenzangu. Ah, kiniogesha gani najisikia raha sana.
Basi vizuri. Sasa kazi ipo. Inabidi uende nyumbani. Sawa? Akija nitamwambia akufuate nyumbani. Hiyo dawa aliyokuogesha basi aje nayo tena kuogeshe. Sawa?
Ah, asante, mimi nashukuru sana. Nitashukuru sana kama atakuja.
Ndio.
Ah, mimi ngoja niende basi. Kuna dawa zingine za kunipatia.
Dawa nyingine atakuja nazo yeye.
Yeye mwenyewe.
Atakuja nazo yeye.
Basi mwambie sikose leo tena.
Haya.
Haya mganga, mimi naenda.
Haya. Haya, asante.
Haya.
Haya.
Sasa anakuja. Blaza, naona umemechisha. Umemechisha. Una t-shirt la blue na hapo chini hapo umevaa kitu cha Nike cha blue.
Ndugu yangu, mbona uachi vitu kweli?
Sasa umeona hii? Hii dawa nimetoka kumtumia dadako hii.
Kumchumia dawa dadangu au kuchuma dawa dadangu? Mbona sikuelewi?
Hii dawa nimetoka kumtumia dadako yule uliokuja naye kilingeni siku ile.
Dadangu yupi?
Si yule demu uliokuja naye kilingeni, yule beautiful girl yule mzuri mzuri. Unajua sikia nikwambie, yule demu mimi lazima nimuoe. Sababu yule demu fundi, yule demu kiboko, mzuri hatari. Sasa kuna siku moja bwana alinipigia simu. Akaniambia njoo nyumbani. Mimi huyo kurupu mbio na dawa mpaka nyumbani kwake. Nimefika nyumbani nimekuta keshajiandaa, nikachukua dawa nikatia kwenye maji. Nikachukua ndoo. Basi yeye mbele, mimi nyuma. Huyo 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 mpaka bafuni. Kufika bafuni, nikamuogesha, nikamuogesha, nikamuogesha kweli kweli. Fundi kuoga. Fundi hatari kuoga, yule fundi bingwa.
Hebu subiri kwanza. Siku nyingine huo unauliza.
Brother.
Siku nyingine huo unauliza.
Sawa kwani?
Yule ni mke wangu.
Na wewe siku nyingine wewe unauliza kabla kunikunja mimi mganga. Unajua mimi mganga? Nitakutoa mshipa sasa hivi, niachie.
Mganga?
Niachie.
Baada ya kumwogesha?
Baada ya kumuogesha sasa, unaona kabla ya kumuogesha nikamwambia wewe dada wewe mzuri, wewe dada wa heshima, wewe dada kiboko, kwa hiyo sitakiwi kukuogesha ukiwa na kanga moja. Vaa suruali yako, vaa nguo yako, vaa kila kitu chako, vaa kama ulivyo, kwa sababu hii dawa hii inatakiwa ipenye kwenye wewe ananiua, anaua, jamani.
Lakini sasa.
Wewe kaka wewe. Una tahaya. Unipe mimba mimi mamangu na kumfanyia nini? Ni unakufanya nini mamangu?
Sikiliza wewe Lina, kuwa na adabu, umesikia eh?
Mimi anaenda kuniogesha dawa. Unafikiria kule chooni anaenda kunifanya nini?
Wewe sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Huyu unaenda kumpa dawa. Wewe unafikiri kule kuna unaenda kumfanya nini? Kuna kitanda kule? Kuna kitanda kule?
Mama hata sikudanganye. Huyu kaka ndio mwenye hii mimba. Kanidanganya mimi hivyo kwenda kunipa dawa. Mwisho wa siku kanipa mimba.
Wewe mtoto wewe, shika adabu yako eh. Umesikia Lina? Wewe unafikiri kwamba mimi kule chooni naenda kunifanya nini? Mimi naenda kuogeshwa dawa. Sijaendi kufanya naye chochote kwa chooni, umeshafahamu? Alafu kumbe wewe ndio mwenye mimba hii eh?
Hiyo.
Kata mbele ya mamangu.
Achana naye huyu.
Wewe. Kumbe ndio ulivyo eh?
Nimechoka mimi mama jamani.
Kwa Lina unataka kusema ujauzito ni wa kwake?
Mimba ni ya kwake mama.
Kweli kabisa?
Huyu kaka ni muongo. Kama wewe anakufanyia hivyo tuko wangapi? Tuko wangapi mama? Mimi nimechoka. Hapana ukaka jamani, hapana. Mimi nimechoka. Ngoja nikapumzike msemkanichosha mimi. Sitaki hata kuongea mimi jamani. Aka. Nimechoka. Najua wenyewe.
Wewe.
Mama.
Toka bana, mimi nachelewa.
Unachelewa wapi?
Vipi?
Jisikii vizuri, tumbo linaniuma mzee.
Eh?
Tumbo linaniuma.
Tumbo. Sasa inabidi nikusagie mavi mavi.
Ndio nini?
Mavi mavi? Mavi mavi hujui? Mavi mavi ni dawa nzuri sana ya tumbo. Lakini unanuka. Unanuka. Unajua mavi mavi tunautumiaje? Mavi mavi tunautumia kwa wale majirani wanaogubu, wanaokela wale wenye gubu. Unauchukua ile mavi mavi unaenda kuusagia dirishani piu. Nakwambia halali. Halali hapapikiki, kitu anasikia kinyesi tu. Atatafuta kinyesi hicho nyumba nzima akioni, kumbe kimesagiwa dirishani tu piu.
Kiukweli mume wangu sasa tuseme umenichoka. Sasa mama, huo mavi mavi sijui mavi sijui kitu gani. Mimi nitawezaje kunywa jamani?
Dawa ya tumbo.
Ah, kwa kweli hapana.
Haya sawa, tuachane na hayo. Sasa umemwona huyu?
Namuona.
Huyu bwana huyu mgonjwa.
Anaumwa nini?
Huyu mgonjwa yuko pale kilingeni kwetu. Sasa mwalimu akaniambia bwana huyu kwa sababu wewe nyumbani kwako karibu na kilinge na huyu ana dawa za siku tatu. Huyu kwao mbali. Kwa hiyo kama kwao mbali, nenda naye nyumbani kwako akakae asubirie dozi zake mpaka siku tatu zikiisha. Mpaka siku tatu zikiisha. Alafu ndo amalize dozi. Kwa hiyo nimemleta hapa.
Sawa, hizo siku tatu lakini naona sio nyingi. Kwa mume wangu mwenyewe si unaona aliyecho humu ndani, kitanda kimoja, chumba yenyewe ndio hicho hicho kimoja. Tutalalaje na huyu mdada?
Ah, mbona simple? Wazungu wanasema simple like that. Unajua unafanyaje? Huyu tunampiga ukutani bu. Alafu unakaa mwanzoni di. Mimi nakaa katikati. Katikati yani ndio sawa sawa mtu ameoa mitala. Wake wenza, huku mke mdogo, huku mke mkubwa.
Alafu mimba yangu mimi ipatana na watu weupe. Sikia vibaya mimi.
Aya, mume wangu hichi kichefuchefu umekitoa wapi? Eh? Kipatani na nini dada?
Apatana na watu weupe nisikia vibaya.
Achana naye mgonjwa.
Ah, bi dada wewe, kama ipatani na watu weupe hapa kwangu umefuata nini? Au ujinafasi wewe kama nani?
Sikia, twende.
Ah, subiri kwanza nimwambie huyu.
Twende kwanza. Ngoja. Ngoja ngombe. Njoo. Sasa sikia ngombe. Unajua nini? Unajua wanawake wenye mimba wanakuwa wagonjwa. Twende.
Wewe. Wewe usinipange pange mimi sasa hivi hapa. Au mwanamke wako huyu?
Achana.
Ah, wewe nataka tu nijue mume wangu. Huyu ni nani?
Huyu mgonjwa.
Mrudishe huko kwa mganga.
Nimekwambia mgonjwa, huyu mgonjwa.
Mrudishe huko kwa mganga wako. Nishakwambia. Sitaki kabisa. Mrudishe kwa mganga wako. Hapa sio kilingeni hapa.
Eh?
Hapa sio kilingeni dada. Samahani. Rudi huko. Hapa sio kilingeni.
Ngoja. Hapa tatizo tuogeshane kwa zamu kwa zamu. Zamu kwa zamu. Ngoja, zamu kwa zamu. Nani wa kwanza kuoga?
Naanza mimi. Naanza mimi.
Unaanza wewe, unaumwa wewe.
Naanza mimi.
Naomba mimi unianze. Uanze wewe vipi? Alafu je, mtoto unanifuatafuata sana wewe. Yaani mabifu yetu ya mtaani unataka kuyaleta mpaka
Mimi ndo nimetangulia kufika, naanza mimi. Mimi ndo wa kwanza.
Ngoja. Hebu acheni kwanza. Sikizeni. Hapa lazima tuende kwa utaratibu. Subiri. Subiri basi. Subiri.
Naanza mimi.
Subiri. Hapa mimi nitakuwa siogeshi mtu.
Naanza mimi.
Nisikize wewe.
Mimi ndo nimetangulia, naanza mimi.
Alafu wewe matatizo yako madogo.
Kwani siuachie ndoo?
Naanza mimi.
Kwani siuachie ndoo?
Jamani.
Sasa kwani hata kama unaanza nimeshakwambia mimi ndo naanza.
Haya. Ngojeni.
Naanza mimi, mimi ndo
Wewe kwani ndo umewahi?
Ngojeni basi.
nimetangulia.
Wewe ndo umewahi.
Mimi ndo nimetangulia.
Hebu niache bwana. Hebu niache.
Nyie, hebu ngojeni.
Ujue wewe
Mimi ndo nimetangulia.
Haya, achie ndoo.
utaondoka hapo utakwenda pachungu.
Haya, achie
Naanza mimi, mimi ndo
Hey, wewe endelea.
ndoo. Haya, achia.
nilotangulia.
Wewe achia ndoo. Na wewe achia. Ngoja. Achia basi. Achia kwanza. Naenda kuogesha wewe achia.
Unapenda mashindano ya kijinga wewe vipi?
Achia basi. Achia.
Mimi ndo nilotangulia. Sasa unabishana.
Sasa kaenda majini yenu pumba.
Utangulia kitu gani? Wewe vipi mganga? Mganga bwana njoo.
Kwa hiyo mganga, kama vile nilivyokuambia, matatizo yangu unayajua. Mimi sasa hivi nataka nyota yangu iwake, kila mwanaume anione mimi tu.
Nikwambie kitu, nikwambie kitu. Wewe unajua wewe hapo wewe hapo mtoto mzuri, sawa? Wewe mtoto mzuri. Unajua wewe mimi naelewa kila kitu. Wewe kazi yako kubwa lakini sio kubwa sana. Sasa mimi nachokuangalia hapa nataka kufanyia dawa upate mabwana hivi. Upate mabwana kibao. Hata muuza chipsi akiwa anamenya viazi hivi, ukikatiza tu basi ameacha viazi kurupu, ametoka amekufuata. Sawa? Sasa wewe hapo mimi siwezi kukugia dawa ya kunywa. Nitachafua utumbo mama. Na wala siwezi kukupa dawa ya kuoga. Unajua mtoto mzuri. Ukipaka ukioga dawa. Utakuwa unanuka dawa watu kila unakopita. Wanaume watakukimbia. Sasa wewe dawa yako nataka nipake kwenye kiungo changu cha mwili. Alafu nikupake na wewe. Nikusafi kinyota. Si umenielewa? Umenielewa sasa hapa kwa kufanya faster faster. Haraka chapu kabla watu hawajajaa. Twende chooni.
Chooni?
Twende chooni.
Yaani mimi unipeleke chooni?
Twende chooni. Unajua chooni ndo nyota zipo kule. Kwa hiyo tunaenda tunafanya faster na kusafisha nyota faster.
We mpumbavu eh? Niache mimi.
Hey. We mtoto mzuri. Aya, yule anaenda Mungu wangu, aya shamkosa. Ila miigia mbaya. Igia ndio ingia nai. Yule mtoto angekuwa geto angeenda yule. Ila chooni anaogopa harufu ya mavi. Sasa bora hata ningemwagiza kuku walai. Nimekosa vyote. Lakini nitampata tu.
Blaza ngoja basi. Ngoja kwanza blaza ngoja. Blaza ngoja. Ngoja blaza. Blaza ngoja basi ngoja. Ngoja kwanza hapo hapo. Ngoja hapo kwani tatizo nini blaza?
Unanitia masiala. Unanitia masiala. Unajifanya mtoto mjini.
Kwani kuna tatizo gani blaza?
Wewe sio unaniambiaje? Yaani nitakutia makofi mimi leo.
Sasa kuna nini blaza? Kuna nini?
Wewe unaniambiaje? Wewe unaniambiaje? Si unaniambia nikuletea kuku? Mimi nimekuletea kuku. Kazi yangu hadi sasa hivi hujafanya. Mimi nataka kuku wangu.
Mwalimu! Kwani nimefanyaje blaza? Nimefanyaje blaza?
Nataka kuku wangu.
Nimefanyaje?
Hebu ngoja kwanza, ngoja.
Mwalimu huyo hapo niache basi.
Hebu mwachie.
Niachie basi.
Asimwachi.
Mwachie kwanza. Tatizo nini? Tatizo nini kijana, unakuja tu kwenye ofisi za watu, unaanza kuwavuta vuta watu, kuwafuda watu. Tatizo nini?
Tatizo nini?
Huyu kijana wako namdai kuku wangu. Kijana wako mimi aliniambia nimletee kuku.
Kuku wa nini?
Siku ile nilipokuwa natoka humu ndani, akanisimamisha, akaniambia shida yangu lazima nije na kuku.
Wewe siku ile pale ndani unakumbuka nilikuagiza nini? Nilikuagiza kitu gani wewe? Wewe na huyu nani mwenye makosa?
Nilipokuwa natoka ndani akanisimamisha, akaniambiaje, wewe mganga unasahau, una tabia ya kusahau dawa zingine, na ndio maana ikakaa kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Mwalimu huyu muongo huyu.
Mwache kwanza. Alikwambia?
Nilete kuku. Mimi nikamletea huyu kuku. Hiyo kazi mpaka sasa hivi sijafanikiwa chochote.
Shida sio huyu. Shida ungenifuata mimi. Bwana mwalimu kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki mwalimu. Je, ni kina ukweli hiki? Wewe. Wewe kuku umempeka.
Huyu muongo kanichomekea.
Kuchomekea vipi? Subiri. Kakuchomekeaje?
Huyu hana akili timamu.
Kuku wa rangi gani aseme kuku wa rangi?
Huyu hana akili zake timamu mpaka akaja kuchomekea wewe. Eh? Hebu ngoja kwanza.
Sikia mtaalamu. Mimi uniache niondoke naye.
Ngoja.
Ngoja basi, ngoja.
Tunaenda taratibu ili uweze kupata kuku wako. Kama ni kuku kweli umempa, kama ni pesa umempa, utaipata. Sawa. Tuliza Mungu.
Unajua wagonjwa wengine hawa sio akili hawana, sio matatizo gani? Mtu kaambiwa achukue kitambaa akavae, avue nguo zake zote, akavae, mimi nikamtie dawa. Yeye kajifunga kichwani, we mama. Hicho kitambaa kavue nguo zote, kavua nguo zote ubaki mtupu. Mimi nikakutie dawa, mimi nifanye shughuli yangu. Unajua? Na hii mili inayokuja hii kilingeni inanipa shida mimi. We mama. Hey, yani hey, toba.
Haya. Baba mkwe. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ndio unataka kunitia mimi dawa? Eh? Umenipa chikinguo ili nivae ukanitie dawa. Nivue nguo zote nivae hichi tu, si ndio?
Sasa mama mkwe umefuata nini hapa? Umefuata nini? Umefuata nini hapa kilingeni?
Unaniulizaje nafuata nini? Mimi na shida zangu hapa. Mimi nimekuja na shida zangu na sikukuona wewe. Haya, wewe umetokea wapi kwanza? Eh? Au ndo kazi yako kumbe kutwa mzima unatoka nyumbani unakuja unashinda hapa?
Mama hii.
Unafanya kazi ya kuwavua watu nguo?
Taaluma mama, taaluma nimesomea hii.
Hiyo taaluma umeisomea wapi mwenzetu? Eh? Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ka! Hii aibu hii. Kwendo kazi yako kutwa mzima wewe unavua watu nguo hapa, eh? Unawaogesha maji, unaenda kuwatia maji, eh? No, mwanangu nitamwambia. Naona mwanangu hayajui hayo.
Wewe mama mkwe basi tusameheane usije kumwambia mwanao.
Na namwambia kwa taarifa yako. Lo, una haya kweli kuniharibia tu siku yangu na dawa zangu mimi. Yaani ningejua kama nisingekuja, kumbe mganga wenyewe ni mshenzi tu.
Huyu Shehe Omari huyu ndo kanichomea mimi. Huyu Shehe Omari ndo kanichomea, huyu kaleta shida zote hizi. Kwa sababu yule mwanamke wangu mimi nilimpata hapa Kilingeni. Sasa na najua atakuwa anamjua na mama yake, kwa hiyo kafanya makusudi. Yaani huyu kanitimulia vumbi nakwambia. Wewe Shehe Omari. Sasa sikiza. Wewe
Wewe Mkulungwa.
umepangiwa na mganga?
Bado.
Sasa sikia, tia namba, tia namba.
Mkulungwa.
Tia namba. Tia namba, tia namba, tia namba nitakutibia.
Wewe Mkulungwa eh. Wewe. Mkulungwa vipi kwa mimi nakuita hapo umenyamaza kimya? Sasa hapo unafanya nini wakati nimekuita ndani?
Nilikuwa nawapangia dawa.
Unampangia dawa nini wakati ukaja huko ndani? Sasa nakuita wewe ili nikupe dawa uende ukamuoshe dawa huyu.
Huyu anataka dawa bwana.
Alikuwa anataka dawa bwana, ndio alivyokuambia. Sasa bwana sikiliza. Mimi nishakuvumilia sana, nimechoka. Palipofikia kwa sasa nimechoka. Sawa? Mimi nakuomba kitu kimoja. Hapa bwawa limeingia ruba hili baba. Hapa sitaki kukuona.
Eh?
Yani kuanzia leo hapa kilingeni sitaki kukuona, kazi basi katika kilinge hiki.
Ha! Ha, we! Ah, we! We kuku.
Yani hizo kuku utakula huko kwako, sio hapa tena. Yani hapa baba bwawa limeingia ruba. Sawa?
Huyu kafuata nini huyo?
Nani?
Huyo kafuata nini hapa? Kafuata nini?
Kama wenzako walivyokuja hawa na yeye ndio alichofuata.
Ah, we! Haiwezekani. Haiwezekani.
Ndio hivyo.
Nakwambiaje? Wewe si unatumaga miti we? Mimi sina msaidizi.
Wewe nenda, nenda, nenda.
Mimi sina msaidizi. Na sijua dawa hivi. Nyie sikizeni, nyie hapo. Mtakuja kwenye kilinge changu. Nafungua kilinge mimi hapa. Na mtakuja sawa?
Asiwadanganye. Hana mti hata mmoja anaofahamu huyu. Nawaambia ukweli. Huyu mimi hapa nilikuwa namtuma kazi tu bwana, nenda kamuoshe huyu, nenda kafanya hivi, nenda kafanya hivi. Hakuna hata siku moja nilimtuma mti huyu wala dawa. Hana kitu anachojua. Dawa zote anachanganya mimi ndani na mkabidhi huyu anaenda kuwaosha nyie. Sasa kama nyie mtanisikiliza mimi nisikilizeni. Kama mtamsikiliza huyu nendeni. Ila baba ndio hivyo ndani huku sikuone. Mama, mchukue mumeo.
Be mganga. Ndio.
Mama, kuanzia leo mama hapa mimi mumeo sitaki kumuona katika kilinge hiki.
Mimi nashukuru mganga, kwanza kazi yenyewe hii nishamkataza muda tu.
Sawa.
Nashukuru sana.
Mimi hicho kitu nilikuwa sikielewi, sasa ninachokitaka mimi mchukue huyu uondoke naye.
Bangu, nakutakia kazi njema.
Sawa. Mimi nashukuru sana.
Nakwambia naenda kufungua kilinge changu, naenda kufungua wewe nyumbani.
Mama, mbebe mumeo, ondokeni.
Wewe toka nyumbani. Nenda nyumbani, nenda nyumbani, nakwambia nenda nyumbani.
Mbebe mumeo.
Nenda nyumbani, pita hapa, pita.
Mbebe mumeo.
Pita hapa nenda nyumbani. Wewe, ngoja basi niongee na wateja, ngoja.